Yes, bwana habari gani na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV, na taarifa ambazo zimeweza kutufikia mezani kwetu ni taarifa ambazo design kama ni mapovu hivi ama maneno fulani ambayo si mazuri kwa kawaida. Ni maneno ambayo ameongea mchambuzi wa EFM Jemedari akiwa anayalenga moja kwa moja kwa rais wa Young African Hersi Said Engineer. Sasa mbele yako tupo na mchambuzi mwanamichezo mwenzangu ambaye tunakwenda kupiga story kuhusiana na taarifa hiyo ambayo imetokea. Bwana, inakuwaje?
Kama kawaida shwari.
Kama kawaida bwana, wewe kwa zile taarifa ambazo zimetufikia hapa, wewe kama wewe una nini ambalo unaweza kuongea?
Cha kuongea ni kitu kimoja kwamba yani walichokifanya si makosa sana, lakini kwa upande fulani ni kama ni kujenga matabaka, kwa sababu wachezaji wote wameletwa kwa ajili ya kuja kusaidia timu. Nia na madhumuni ni kuweza kufikia malengo ambayo timu imejiwekea, hususan kama mfano Yanga wanaelekea katika mabadiliko. Sasa mabadiliko hayo hayawezi kuwa ya mchezaji mmoja mmoja, inatakiwa mchezaji in common wawe wote wanaenda wanafikia pale kilele cha malengo yao, kwamba wanafikia mafanikio fulani. Yeah.
Lakini kumbuka kwamba wale ni wageni, Aziz Ki ni mgeni na Augustino Okra ni mgeni. Kwa hiyo alichokifanya Engineer Hersi ni kumchukua Aziz Ki kumtembeza maeneo ya Gymkhana kwa lengo la kufahamu mazingira na maeneo ya mazoezi pia. Na kwa Ahmed Ally vivyo hivyo alichokifanya kumchukua Augustino Okra kuweza kumtembeza maeneo ya Coco Beach kwa lengo la kumtembeza kwa ajili ya kufahamu mazingira. Sasa wewe unavyosema kwamba si kizuri au hii imekaaje unahisi?
Labda niulize swali kwako wewe. Wewe ni mzazi, na kama ni mzazi hususan wa kiume, unapo umezaa watoto wako watatu takriban au hata wawili hivi, umeona, kwa jinsia tofauti au wote wa jinsia moja, wewe unapokuwa una hang out na mtoto mmoja au wengine wanajisikiaje?
Of course hawezi kujisikia vizuri.
Ndio iko hivyo sasa, kwamba unakuta kwamba rais wa Yanga alichokifanya ni kumchukua Stephane Aziz Ki. Sawa, ni star mkubwa kuliko wenzie na ni usajili ambao ulikuwa unasubiriwa kwa muda mrefu na wananchi wenye Yanga yao, umeona bana. Kwa hiyo pale pia kuna Bigirimana, na kama ukiangalia Bigirimana pia wenyewe tuliambiwa kwamba CV yake ni ametoka kucheza mpira wapi? Uingereza, Newcastle United. Wote tunafahamu Newcastle United historia yake iko vipi. Kwa hiyo ni sio timu ndogo, ni timu kubwa. Kwa hiyo kwa uono wangu mimi pale ingependeza zaidi kwamba pembeni angekuwa Stephane Aziz Ki, pembeni angekuwa Bigirimana. Sio lazima wachukue wote uende nao, sawa, unatafuta babu mwakilishi, lakini huyu mwingine atajisikiaje? Ukija kwa afisa habari wa Simba Ahmed Ally, pia naye alichokifanya Okra sio msanii, sio mchezaji peke yake ambaye ameenda kusajiliwa na Simba. Kuna kina Kapama, kuna kina Abubu Kyombo, umeona bana, kuna Victor Akpan yule ametoka Coast. Kwa pia nao pia ni wageni, tena vizuri. Kwa hiyo unapotaka kwenda kwenye kuwaonyesha maeneo, kuwatembeza, waone maeneo wataokaa, waone uzuri wa nchi yetu, waone uzuri wa jiji la Dar es Salaam, kwamba unaweka matabaka kwa wachezaji. Ndio maana nikawa nimeeleza katika posti pale kwamba unaonaje au unaona vipi pale kwamba baba anabaki na mtoto huyu na kwa yaani mapenzi yako kwa mtoto mmoja tu, wewe utajisikiaje? Umeona? Kwa
Kwa hiyo moja kwa moja wewe unaamini ya kwamba Engineer Hersi amekosea na Ahmed Ally kwa upande wake na yeye amekosea?
wamekosea kwa kiasi fulani, kwa kiasi fulani wako sawa, kwa kiasi fulani wamekosea. Na hapa nitasema wanapatia kwa kiasi gani na wanakosea kwa kiasi gani. Tuanze na kupatia. Kupatia ni kwamba wanamchukua Stephane Aziz Ki, ni mgeni, wanamwenda kumuonyesha maeneo, labda kwa akili yao kwamba kutokana na wengine labda wataonyeshwa labda kwa time yao nao pia. Yeah. Kwa hiyo ukija kwa afisa habari naye pia hivyo kwamba yule ndio star wa timu, labda ndo alikuwa anasubiriwa, kwa hiyo tumtembeze katika haya maeneo. Lakini ukiangalia sio peke yake aliyosajiliwa. Hapo narudi katika upande kwa kiasi gani amekosea. Stephane Aziz Ki sawa, ni kipenzi, watu walikuwa wanamhitaji kwa muda mrefu kutokana na ile makubwa ambayo amefanya katika Champions League kule kwenye CAF na nini kombe la shirikisho. Kwa hiyo sasa unaona kwamba kuna matabaka fulani, wachezaji wengine hawezi kujisikia vizuri kuona kwamba mwenzetu tena anatembea na rais wa timu. Kwa hiyo ni kiongozi mkubwa tofauti, yani rais ni cheo kikubwa, ni cheo kikubwa mno yani. Alafu sasa uone kwamba huyu anapendwa na rais. Kwa hiyo ni mchezaji lazima atajisikia vibaya.
Tukiachana na hilo, tumeweza kuona kwamba timu ya Simba siku ya jana wamefunga safari, wamepaa kutoka Tanzania kuelekea Misri kujiandaa na michuano inayofuata msimu unaokuja. Na kwa klabu ya Yanga ni bado tumeona ni kimya, kwamba hii inaleta picha gani? Vipi kwa upande wa Yanga, unahisi labda wamebweteka kwa sababu wameshachukua ubingwa au kwa sababu wamefanya usajili mkubwa sana, kwa hiyo hawana uhakika wala wasiwasi kuelekea michuano inayofuata?
Kwa Yanga sina wasiwasi nao kwa sababu kwa mimi ninachokiona kwa Yanga, hata kama wasipoenda pre-season wanacho cha kujivunia kwa sababu wana kikosi kizuri na hakijabomoka kikosi chao, hawajakibomoa bali wamekiongezea. Kwa hiyo haitowahitaji sana kutumia gharama nyingi kusafiri kwenda sehemu zingine, japokuwa za ndani zinasema kwamba wanakwenda Uturuki, umeona, kwa ajili ya pre-season. Kwa hiyo hata kama wakisema wasafiri leo, kesho ligi inafunguliwa, haina haja, haina madhara sana kwa wao kwa sababu kikosi chao bado hawajakivunja ile sana. Lakini ukija kwa Simba, Simba tumeona msimu wa kufanya vizuri na kikosi chao tayari wameshakibomoa na wanahitaji wachezaji wawe na chemistry, umeona, wachezaji wawe na muunganiko. Kwa hiyo unakuta kwamba lazima waende wakatoke maeneo, waende wakakae sehemu, umeona, kama hivyo wameenda Ismailia Misri, umeona, wakae kwa pamoja as a team, waweze kuelewana, waweze kupata chemistry, huyu wajuane, huyu hivi, huyu hivi, huyu hivi. Lakini kwa Yanga tayari wameshajuana.
Na kupitia kwenye kauli ya msemaji wa Simba Sports Club Ahmed Ally alisema kwamba wanaelekea Misri na zoezi la usajili linazidi kuendelea, ila kwa wachezaji ambao wamebaki kwenye klabu ya Simba watatambulishwa wakiwa huko huko Misri. Wewe kwa upande wako unahisi labda kuna engo gani ambayo Simba wanahitajika wafanye usajili mwingine, labda kwenye nafasi gani labda unahisi labda wanahitajika zaidi?
Simba kwa sasa hivi wanatakiwa waangalie sana kwenye forward, kwa sababu ukiangalia forward ya Simba kwa msimu ule ambao walikuwa misimu ile minne walikuwa wako vizuri kiukweli, na msimu huu kidogo wamepwelea, yani hawakufanya vizuri zile forward za Simba. Na nahisi labda ni kuchoka kwa sababu ni wamehudumu kwa kipindi cha muda mrefu, miaka minne wamehudumu vizuri. Ukiangalia Meddie Kagere hivyo, sisemi kwamba wameisha muda wao, hapana, bali wamehudumu kwa muda mrefu, kwa hiyo mchezaji anakuwa anakwisha nguvu. Kwa hiyo waangalie sana kwenye kiungo mchezeshaji, waangalie pia kwenye forward wa kuongezea, kwa sababu sawa Phiri yupo, kwa utamchezesha Phiri, lakini Phiri sio forward real. Umeona, utamchezesha as a forward ataweza kucover, lakini unatakiwa utafute real forward. Umeona, utafute namba 9 ile yenyewe forward, yule mwenye mmaliziaji yule anayejua yani goal machine unatakiwa uwe nayo. Umeona? Kwa hiyo utakuwa na Kagere, lakini Kagere hutompa nafasi kubwa kwa sababu msimu ule alifanya vibaya, kwa msimu huu namna gani. Kwa hiyo waangalie kwenye nafasi ya ushambuliaji, angalau walete hata mmoja, waangalie kiungo mchezeshaji ambaye ndio anaibeba timu kama Chama misimu ile minne alichokuwa anakifanya, japokuwa Chama bado wanaye, lakini msimu naye Chama pia haukuwa mzuri kwake kwa sababu alikutia kati na kila kitu. Na pia waangalie hizi wings za pembeni, hizi wings za pembeni kulia na kushoto waziangalie sana kwa sababu ni sehemu nzuri. Na pia ukija kwenye back kwa upande wa katikati hapa kuna changamoto sana. Umeona hapa anapocheza Inonga pamoja na Kennedy kuna changamoto sana hapa pia. Wapo pia hapo wanapotokea wapaangalie kwa muda mrefu, kwa sababu kuna muda inambidi Inonga aje akave nafasi ya Kennedy, au pia Inonga inabidi atoke aende akave katikati pale anapoona kuna mapungufu, huku nyuma anabaki nani? Umeona? Kwa inabidi waangalie hapo, na pia waangalie uwezekano wa kupunguza watu, sio kuwa na watu wengi. Umeona? Labda ndo unakuta labda ndo timu itakuwa na chemistry. Hapana, wajaribu kukata watu ili waongeze watu, kwa sababu unapokata watu na kuongeza watu unakuwa unaijenga timu kwamba unaitengeneza. Kwa sababu ukiangalia Yanga mpaka wanakuja kupatikana Yanga ya msimu huu wamesota kiukweli kwa miaka minne hiyo, wamesota sana. Walijaribu kikosi wakatengeneza, wakafumua, wakatengeneza, wakatengeneza, ndio nakuta kuipata Yanga sasa hivi akina Mayele, Yanga akina Mwamnyeto, Yanga akina Jobu, Yanga akina Dennis Nkane. Umeona? Mtu unaenda kukutana nao mwenyewe unaogopa kwamba inakuwaje, inani wana kupressurize timu nyingine.
Hebu tubaki hapo kwenye usajili wa Yanga walivyozungumzia kwa jinsi msimu huu ama kuelekea msimu ujao, usajili ambao Yanga ameufanya kwa kumleta Bigirimana, Lomalisa, Aziz Ki na wengine wengi, unaiona wapi Yanga kwa msimu unaofuata labda kuelekea kwenye michuano ya kimataifa?
Kimataifa wachezaji Yanga wanao, na ndio maana nikakwambia hapo awali kwamba Yanga hawajabomoa timu.
Yanga naiona mbali, labda wafeli tu wenyewe. Yanga naiona mbali katika michuano ya kimataifa. Umeona, huenda wakaja kuonyesha maajabu ambayo tulikuwa tunaona wanafanya Simba misimu hiyo iliyopita, misimu miwili au mitatu mfululizo. Huenda tukaona maajabu ya wakifanya Yanga kwa sababu wana kikosi kizuri, wachezaji wana muunganiko tena wanajuana, hawajavunja wachezaji kwa kiasi kikubwa, wameongeza watu na watu kweli ni watu wa kazi. Umeona, wamekuja watu wa kazi, amekuja Stephane Aziz Ki, tumeona alichokifanya Stephane Aziz Ki akiwa ASEC Mimosas. Bigirimana hivyo, japokuwa hatujamuona sana lakini clip zake zipo tumeona pia. Na pia wachezaji wengine hivyo kwamba wote wanajuana. Mayele kazi yake tunaijua, umeona kina Faisal. Kwa hiyo ni hivyo. Kwa hiyo Yanga naiona mbali mbele, tofauti na Simba. Simba kidogo watakuwa na mushkeli kwa sababu ndio kwanza inaanza.